العالمين.
جمعوا ولم يأكلوا، وزرعوا ولم يحصدوا، وبنوا ولم يسكنوا، وأملوا الآمال ولم يدركوا، بل قطعوا ثيابا ولم يلبسوا. فكن مستعدا
للممات
فإنه قريب المنى والأمانيا، وخذ ما صفا من عمرك الباقي تائبا، سيعدم كل ما سوى الله باقيا.
فكن مستعدا للممات فإنه قريب فداعا كالمنى والأمانيا، وخذ ما صفا من عمرك الباقي تائبا، سيعدم كل ما سوى الله باقيا.
كن مستعدا للممات فإنه قريب فداعا كالمنى والأمانيا، وخذ ما صفا من عمرك الباقي تائبا، سيعدم كل
ما سوى الله باقيا. فكن مستعدا للممات فإنه قريب فداعا كالمنى والأمانيا، وخذ ما صفا من عمرك الباقي تائبا، سيعدم كل ما سوى الله باقيا.
ولم يخرجوا إلا بقطن وخرقة، وما عمروا من منزل ظل خاويا. ولم يخرجوا إلا بقطن
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أسمعوني فلا ذات الهوى في السماء، واحفظوا كل ما يملي عليكم يراهي. ليلة الأنس مولانا قضى بالدماء، جد بالجود واحترت هناك المراعي. لا إله إلا الله. بخت يا من سعى من حيث أنا كنت ساعي، أو مشى في الطريق أو عمل في اتباعي، أو معه قلب للسر الذي بدوائي، فإنني بين أهل العشق للعشق داعي. لا تسير سفن إلا بقوى الشراي، قسمة الله ما في ذا العطاء من نزاع. الطريق الذي مروا بها في شعاعي، من يقول إن باه في المحبة كفاي.
لا إله إلا الله.
الطريق الذي مروا بها في شعاعي، من يقول إن باه في المحبة كباي. يا مجيب استجب واسني جميع المساعي، واهدنا كلنا نسلك على الاتباع. والحمد لله رب العالمين.
وارحمنا بفضله وتعملنا بقسط عدله الهادي ختام الرسل أحمد إمام المتقين الأبرار، والحمد لله رب العالمين.
Swaleni Mtume jamaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، tumefurahi sana sana tena kuweza kusikia wanafunzi kuimba kasida zilizokuwa mzuri na kwa sauti nzuri kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha, ikidulisha hili yadulisha kwamba walimu walioko sehemu kama hii wana juhudi sana kubwa sana katika kufundisha. Mungu abarikie, Mungu awape tayyid, hasa alotuimbia kasida, alotusomea na shida. Huyu mwaka huu ndao ni wa pili yeye kusilimu.
Swalieni Mtume jamaa.
Ni juhudi kubwa hii. Mungu Ampe taidi katika Uislamu wake inshallah. Mimi sikusimama kutoa khutba wala kutoa mauidha, bali nimesimama kwa ajili ya kuwafahamisha msafara ambao uliobebwa na Majma ul Ahbab kuweza kuja sehemu kama hii kushirikiana na vipenzi wa Majma ul Ahbab, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waume kwa wake. Baada ya hapo kimaliza mimi atatangulia ustadhi wetu, ndugu yetu Ustadh Uthman Khalifa kwa dakika 5 au 10 atufahamishe yale ambayo kwamba atapenda mwenyewe, kisha mwenye Abasi Makawanda atakuwa ni yake, akutuambia maneno mazuri yenye kukaa moyoni mpaka tutakaporudi tena tuwasikia yale maneno yaliyozungumzwa. Kuna safari ukiingia tuwe sisi wenyeji tusema, msafara waliozungumza maneno yale tuliwafanyia kazi, yale mazungumzo tuliambiwa tukawafanyia kazi, ndio msafara ule unakuja. Msafara wetu umekusanya misafara miwili, wa kutoka Tanzania kuanzia Mwanza na kutoka Kenya kuanzia Mamburui. Na karibuni Mamburui, karibuni Mamburui. Al-Ghanna Al-Islamia ni madrasa iko kule kwa wale watakao kusoma, wakiweza kutimiza vigezo vyake na kupata barua ya ustadhi wetu aliyoko hapa, moja kwa moja utapokewa. Karibuni Mamburui wanawake. Ghanai madrasa iko chini ya mwavuli wa Majma ul Ahbab. Tuna Manazil Abrari hasa kwa wanawake. Taka kusoma, pana fomu zake, vigezo vyake fulani tazengea, ujaze, kisha tupate barua ya maustadhi wetu hawa kwamba tumewakubali hawa kuweza kuja huko. Lakini kabla hujasoma hapa usiwe na tamaa kuja huko. Kwanza maliza hapa, maliza hapa mpaka ustadhi akwambia sasa wewe waweza kwenda kule. Sio wewe hujasoma hapa waja kule. Hata sisi tutakupokea, tutakuuliza kwanza umesoma kule kwenu? Maana kule swali la kwanza ulizwa umesoma madrasa yetu itwaje hii? Madrasa Ali Badawi umesoma? Ah, sijasoma. Basi tutakwambia wasudi bwana, nenda kasome. Ima usome madrasa Ali Badawi au nyinginezo zinazofanana nao, muhimu wamepata mabadi ya ulumi. Huwezi kuja huko, Masange iko utawapokea. Mbali au ni vipi? Arusha iko. Hawa chuo zote hizi na kila kituo tarika ni chetu, kuna uchaguzi wote, ubaguzi wote, kila chuo tarika ni chetu, waweza kuja ukasoma hapo. Ndani Mamburui pana vituo vingi, pana Ghanai, pana Manar Huda, pana Madrasatu Nuri. Hizo boarding tatu za tarika. Yoyote kuchagua kwenda waweza kwenda, hakuna ubaguzi. Sisi vita vyetu ni vita vya mawahabi. Mwahabi ikiwa wahabi hasikubaliani na wewe, ikiwa ni mshia ni kadiani hasikubaliani na wewe. Lakini ikiwa ni madrasa za tarika yoyote umesoma, ndio madrasa zetu. Madrasa yote tarika kusoma ni madrasa zetu. Msafara huu wa Kenya ambao walikuwa ukiongozwa na viongozi wetu wawili, Said Muhsin Abu Alama na Said Ishaq al-Mu'taman, ambayo mwaka jana tu tulikuwa pamoja wote Katika jengo hili na jua kali, ustadhi watu wanaongea la, madamu tupendana hatuwezi kulisikia jua bwana. Samul khiyat ma al-hababi maidanu, tunda sindano. Mnaweza kuingia vipindi hapa upendana, mkaingia pale wala muone kubanana. Tofauti ni kuchukiana na kupendana tu. Kama la, hata jua tusikii kama sisi. Tukafanya hadhara kama hii ndani hapa, najua tusikii jua kwa ajili ya nyoyo za pendana. Wameshaondokea kwa kufuatana. Ni msiba mkubwa mzito, lakini misiba haisababishi mambo kuwatwa. Msiba umekuwa, tutaupokea, tunajua ni kadari ya Mwenyezi Mungu na mambo ya kheri yataendelea. Safari hii tukawa kiongozi wetu ambaye na yeye katika misafara yote hiyo alikuweko, alikuwa ni mzee tu wa ushauri, lakini safari hii amekuwa yeye ni kiongozi na uzee wa ushauri. Said Saleh bin Ali Bafagih ndiye mwongozi wetu katika msafara na ndiye mzee wetu wa ushauri. Na mimi khadimu wenu, mtumishi wenu ambaye napenda Ahlul Bait Rasulillahi, nabidi nifuatane na wao kuwapenda, hasa kwenda na mimi nikawa kama yule jibu wa sahabul kahfi inshallah. Salman tukua daraja inshallah. Ndani yake pana muhibina wengi, pana Sheikh Abudi ambaye ni huyo hapo tumuona, ambaye hawezi kutoka matone, si kutoka ambaye kwamba hatakuja, mtafahamu tu. Mwenyezi Mungu amempatia basata fil jismi. Kwa hivyo si kwamba hakuja, utaweza kuuliza yule uko wapi? Na dereva wetu ambaye kwamba hayuko hapa, ameenda kusaidiana na ndugu yetu kutengeza gari ya msafara. Sehemu ya Said Mudir tukabidi tumtukue mtoto wake Said Mustafa, simama watu wakuone, wenyeji wako wakuone, vipendi ya baba yako wakuone. Huu ni mtoto wa mudiri wetu ambaye alituondokea, uko katika msafara huu, na uhai ukiweko na afya ikiweko, hata msafara huu mpaka aweze kushika zimamu, tumwatie mzigo wake, sisi tukae nyuma yake inshallah. Tukifika Arusha kama kaida yetu, ustadhi wetu Muadh yeye hatuati, hatuunga na sisi msafara wetu wa Kenya. Bila Arusha huwa kidogo tuna dora ya ilmia tunaendesha kiasi siku mbili, tukiondoka na yeye atufuata, hatuati mpaka tutafunga Lushoto pamoja, na tuko naye hapa. Na msafara wa pili kutoka Tanzania, kutoka Mwanza, ambao waongozwa na ndugu yetu chairman wa Majma ul Ahbab ulimwengu mzima, na ni Sheikh Gita, tuko naye hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu ukifuatiwa na mtoto wake Sheikh Uthman ameenda kutengeneza gari. Pia katika msafara huo uko ndugu yetu Mtanashati ambaye yeye ni mratibu wa majmai nzima ya Kenya na ya Tanzania, mratibu ni yeye, muharrik ambayo aloitangaza majmai kwa hali yake na mali yake mpaka imefika ulimwengu mzima, inajulikana Majma al-Ahbabi. Na si mwingine ni Sheikh Yasin Ninga, mwafahamu nafikiri, si mgeni na nyinyi. Katika msafara huu wa Tanzania pana ndugu yetu shekhe letu ambaye mwenye nishati kubwa, na yeye alitoka kabla sisi na kabla msafara wa Mwanza, ako tayari ameanza safari, rihla zake dawia amezianza. Tumekutana naye Masange, ikabidi tumrai, tumuombe Saidi, sisi tuna pengo hapa ya watu wawili, kwa hiyo Karogo na wewe ukiingia utatulewaza. Sasa kuna shida, niko mimi nyinyi ndugu zangu walioenda mbele ya Mungu ni ndugu zangu, Majmai ni yangu, tuko naye hapa, mtamsikia. Na si mwingine ni Sheikh Said Abbas ibn Ahmad ibn Said Ahmad ibn Said Alwi Jamal Leil, tuko naye hapa. Na hapa si mgeni yeye, si mgeni kabisa, nafikiri mnafahamu. Msafara huu umekusanya ndugu zetu vipenzi wa Mtume ambao wanapewa majina, mmoja ni Raisul Muhibbin, tuko naye ndiye huyu hapo, ampenda Mtume huu hali ya juu. Sallam alayhi. Na tuko na Raisul Mahaba, tuna Raisul Muhibbina na Raisul Mahaba, tuko naye. Huwa tuat wapi watu kuona,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
tuko naye katika msafara wetu. Pia mchukuaji picha na kamera huyo ni kiongozi, ni mratibu Majma al-Ahbabi mkoa wa Manyara, Sheikh Adam, alafu ni Sheikh wa kata, tuko naye katika msafara wetu.
Assalamu alaikum.
Nafikiri hawa ndio ambao tuko kwa msafara. Sheikh Uthmani Khalifa ambaye atazungumzia sahihi, na yeye uko na sisi katika msafara wake. Tangu tutoka hapo uko na sisi kwa simu mpaka tumefika kwake Robi. Tumefika juzi na madrasa yake na tukaondoka, ametushindikiza na atatushindikiza mpaka tutafika huku tuendapo, kisha ataunganisha msafara mwingine kutoka Kenya yeye. Sisi tutamwata Lushoto, alafu ataunganisha msafara wa Said Arif ambaye ndiye rais wa Majma al-Ahbabi wa muda huu tulioko sasa. Ana misafara yake, atakuja Lushoto, sisi tutamwatia yeye Sheikh Uthmani, sisi na Maadhi, nafikiri utaunganisha hapo, utaunganisha msafara wao, sisi tutarudi. Na msafara yote hii ni msafara ya dawa, ni msafara ya kueneza tarika, kuitilia tarika nguvu, ni msafara ya kuonesha mahaba. Sisi watu wa tarika tuweze kushikana kwa ajili ya mahaba, na msafara wa kutia nguvu taalimu, kuisoma dini, kwa sababu pasina kusoma mambo hatawezekana kwenda. Kwa hiyo lazima sisi wanaume tusome, wanawake wasome, watoto wasomeshwe, ili tukulie katika tarika na tuyafanye tuyafanyao ala ilmin, twajua haya tuyafanya ni yapi, tunao dalili nazo, mahaba yetu tunao dalili nao, kila kitu insha Allah. Baada ya hapo, kama nilivyotangazia, baada ya kusikia kalima na mengineo, tuna masharifu wetu hapa insha Allah watatuombea dua. Hapo itakuwa nyoyo zimetulia, nyoyo zimehudhuria, hatuna babaiko lolote. Tutahudhurisha nia zetu za kheri, tuhudhurisheni, tutaombewa dua na masharifu wetu insha Allah. Tutarajia dua hizo ni zenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika sehemu kama hii tuliotaja watu wema, watu wakubwa, inda dhikri salihina tanzilu rahmat. Wakitaja watu wema huteremka rehma za Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu ni istijabatu dua, ni kujibiwa dua. Tumemtaja Sheikh Ramadhan ambaye watu wa mbinguni wamjua, hata sisi tulioko katika ardhi, watu wa mbinguni, wa viumbe vilioko mbinguni wamjua Sheikh Ramadhani nani? Saidi wa Ustadhi Said Muhammad bin Habib bin Sharif Said al-Bidh. Watu wa mbinguni wamjua nani kwa kazi yake kumtumikia Mwenyezi Mungu. Abu Alama Said Ishaq Mutaman, watu wa mbinguni wamjua. Kwa hiyo kwa baraka zao na kazi zao walizotenda na ukuruba wao kwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ndimi za masharifu wetu hawa, insha Allah tutaraji dua kama hizo ni yenye kujibiwa. Kwa hivyo usitezee wakati, usipoteze wakati. Madamu Mungu amekupa nafasi kama hii, upatilize. Idha habat riyahuka fatanimha, ala inna likulli khafiqatin sukun. So wakati upepo wako kuvuma upatilize. Tena fikiria la kuhudhurisha katika ile dua yako. Sio basi nao na haja shilingi 50,000 ya Tanzania, ngoja nitie nia ya shilingi 50,000 ya Tanzania. Utatumia leo utamalizika. Umepoteza nafasi yako ya dua. Fikiria katika kutia nia ya dua. Pana jamaa mmoja, watu hikaya kusema kwamba Mwenyezi Mungu alimletea ilhamu kwamba una dua tatu wewe. Una dua tatu. Ukiziomba hizo tatu Mungu tayari kukubalia. Basi akamwambia mke wake kwamba mimi Mungu ananiambia nipatie ilhamu kwa Mwenyezi Mungu pana dua tatu, maana dua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikiomba katika hizo tatu yote Mungu atakubalia. Mke wake akasema basi kwa nini huombi mimi kama ndiye mwanamke mzuri ulimwengu mzima? Mungu, dua yangu ile moja utakunikubalia, mfanye mke wangu ndiye mzuri ulimwengu mzima. Mwanamke akawa mzuri ulimwengu mzima. Sasa tuache tena sisi wanaume, ni message ingia ti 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 ti.
La ilaha illallah.
Babu leo kaona sasa mbona ratiba hazulii kati ya hii ingia hii, kati ya hii ingia hii. Ndio mzuri. Kasirika mzee. Mungu mfanye jibwa. Baba akabadilika na mwanamke akawa jibwa.
Allahu Akbar.
Watoto kawahulia. Baba basi omba Mungu amrejeshe kama ile zamani tu. Mungu mrejeshe kama zamani. Dua tatu zimekwisha na kwa lokuwa.
La ilaha illallah.
Stori zenu. Wakati ndio huu. Usiona hali shilingi 50,000 wakati ania kupata shilingi 1000. Angalia jambo zito. Ulitilia nia ile manufaa duniani na akhera. Sasa Usman.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim.